So watu wangu, just when everyone thought that hii drama ya Bahati imeisha, Judith Makokha's daughter has come out and accused Bahati of tampering with the results. And guys, we, hii nayo ni moto. Hii ni moto. So kama huja subscribe, huja like this video, make sure you do that. Yeah, ndio tuweze kuendelea. So guys, muliona vile results zilitokea, mliona vile Madhe ali react. I don't want to repeat, sitaki tushinda hapa tukirepeat repeat, but muliona kila kitu. As for now, hakuna mtu anaweza kuja kusema that hajaona hizo videos zina trend kila mahali. So, yes, wenye mmekuwa mkifuatilia historia ya Bahati from the beginning, ile wakati walianza, kulikuwa na masiblings ya, kulikuwa na wakubwa na kulikuwa na wale wadogo. So there is this the alleged sister wa Bahati. Last time pia alijitokeza akaongea, but pia watu ai nini natembelea hapa adhingiriri ama ni watu hawakumwamini pia. So right after the DNA zimetokea na mkaona vile kulienda, mamake alilia, mamake akakataa results, hakukubaliana nazo guys. Kumbe tulidhani huu ni mwisho wa drama, but I'm telling you, ndio mwanzo wa drama. Ndio sahii drama zimeanza. Kwa sasa zile vitu zimekuja, zile mambo Bahati pia amesema, zile mambo huyu the alleged sister pia amesema. Guys, ni mingi, ni mingi, na pia pale ndani kuna maswali kadhaa kadhaa. So huyu sister wa Bahati, the alleged sister, alishare very emotional video pale kwa page yake ya TikTok and okay, pale kwa page yake, and alikuwa anaongea na uchungu mwingi sana. Ukimsikiza alikuwa anaongea with a lot of pain, akijaribu kusema vile after DNA zimetokea watu wametusi mamake, watu wameingililia mamake, ati watu wanasema that hiyo familia tu ni pesa iliona kwa Bahati, hakuna kitu ingine. But yeye anasema that mamake yeye anataka tu, anatafuta mtoto wake, hana haja na pesa. Like mamangu hana haja na pesa. Mm? Hebu endeni watch that video. Mnajua siku hizi mmekuwa lazy. Nimekuwa nawawekea videos nawawekea videos. Mimi leo mimi nawapea kazi. Right after this video enda you confirm kutoka kwa huyo mrembo zile vitu amesema. Enda, yeah, utakuja uniambie hiyo story kama kidogo unaona iki make sense. Kuzu msichana ameinsist sana that hata instinct zake zinamwambia that Bahati ni mtoto wake. And pia kuna maswali ameuliza Wakenya wale ambao wana accuse mamake wakisema that ni pesa ilimtuma kwa Bahati, si mtoto anatafuta. Guys, at this point we should not judge. Unajua hatujui, maybe ile kitu mama anasema ni kweli and maybe anatafuta mtoto wake. Let's assume anatafuta mtoto wake na historia yake ni real. So huyu msichana anasema kama mamangu ni vile ule msichana alisema, acha ni quote zile maneno alisema, alisema kama mamangu hakupoteza mtoto ni kwa nini atafute? Na juu watu wanasema that pesa aliona kwa Bahati, ni kwa nini aliona Bahati? Si watu mnasema ni pesa aliona na hakuna mtoto anatafuta, so anaulizana ni kwa nini basi aliona tu Bahati peke yake? Hmm? Sijui kama hapo nimeelezea vizuri, kwa hata pia mimi mwenyewe na feel like kama nimejichanganya. Eh? Anauliza ni kwa nini mamangu tu aliona Bahati peke yake. So yeye ile kitu anajaribu hapa kuambia ni ati that mamake instinct zake zilikuwa right na Bahati ni mtoto wake na pia Bahati ni brother yake ule msichana. Hiyo ndo maneno ziko. So hapa pia kuna mambo zingine pia zimeibuka pale. Si ile wakati DNA ilikataa, mama akakataa, Bahati akakuja akatupostia akatuambia that mama amekataa DNA results and kusema ukweli ule mama hiyo siku alikuwa amekasirika. Ule mama alisema that yeye anaachia Mungu kwa anajua that anamwamini God. So kuko hivi pia kuna allegations that Bahati anataka kufly the alleged mother to, kuna uwezekano okay, Bahati amesema that atafly huyu mother to South Africa for a second DNA. Na sasa hapa ndio sasa maswali zinaingililia. So watu wanajiuliza kwani Bahati hayuko confidence na zile results ambazo zilitoka after wamefanya testing kwa ile hospitali. Ni kwa nini tena afly tena kwenda South Africa ende tena akafanya another DNA if ile DNA alifanya ya kwanza ilikuwa sawa na kukuwa na kitu yoyote pale ilifanyika, kama mchezo yoyote pale ulifanyika? So hiyo ndio ile swali watu wengi wanajiuliza. Yeah, tunaelewa that anaweza anataka huu mama yani ajue that hakuna kitu iliendelea, but hata aende South Africa, hata akue afanyie hapa Kenya, kama alicheza bado South Africa atacheza, si ndio? So hakuna haja kama for sure anajua that zile zilifanywa zilikuwa za ukweli, zilikuwa genuine, hakuna ukora yote ilifanyika pale, no need for a second DNA. Ama unaonaje? Hebu tuambiane pale kwa comment section. Usioni kitu ya kwenda South Africa tena iki make sense at all. Na kwanza pia mi nashindwa huyu msichana mbona pia akona that confidence, like akona confidence ingine kama tu ile ya mamake. Anakuja akisema that anajua vizuri sana tena vizuri sana that Bahati ni brother yake, na tuache kumtusi. Okay, tuache kutusi mamake. Amesema yeye mwenyewe tumtusi yeye mwenyewe, but tuachane na mamake. Mamake sahii anaumia, but si tunamtusi tukimwambia that ni pesa aliona pale. Kuna hii group, kuna hii hapa kuna groups mbili. Kuna wale walikuwa na support, walikuwa wanajua that DNA obvious itakuja kwa positive, kuna wa negative. Kuna wale watu hata from the start walikuwa wanasema that huyu mama hiyo miaka yote alikuwa wapi? Watu wanasema hiyo miaka yote alikuwa wapi? Na ni kwa nini alidecide kuchukua mtoto ampeleke children's home? And yet pia 'cause hata ukijaribu kuangalia hao watoto wengine wenye sasa inasemekana ni step, okay, not step, ni siblings wa Bahati, it's like wanafuatana. So watu wako like, mbona Bahati already ako huko 30, 35 ako huko. So watu wako like, not 35, ako in his early 30s, eh? Na pia ma siblings wanafuatana pale, wako almost huko 30 30. So watu wako like, huyu mama ali decide kuchukua mtoto wake firstborn kumpeleka children's home and yet akarudi tena akafuata akazaa watoto wengine. Mbona pia wengine hawakupeleka pale au hakuwapeleka pia children's home? So guys, me for that, kwa hiyo story mi sitaki kujudge. Mulisikia vile huyu mother alielezea story yake kutoka mwanzo, akasema that familia yake ilikataa aishi na ule Mkamba. So that means hata familia hakuwa na haja na yeye na ule mtoto, so that's why akadecide apeleke mtoto kule. So kwa hiyo pata kuwa tupaswi kuwa tunajudge ati oh, wa watoto anasema ni siblings but wanafuatana, mbona alichoose tu Bahati ampeleke kule? Guys, you never know what happened. Na sometimes nawaambianga that si kila kitu tu ina happen na wewe unakimbia pale kujudge, wewe unakimbia pale like uh-uh. Sometimes kuwa na break, sometimes take your time, fanya your research. Kaa hujui kitu heri unyamaze, because hujui hiyo time kulikuwa kuna kaaje. Hujui shida ilikuwa ya kiasi gani. So tuache tu kupayuka payuka tu ovyo ovyo. Yeah, hivyo ndo ninaweza waambia. And mi story ya Bahati for sure, mi kwa sasa mali imefika sasa, 'cause me I thought hii kitu yote imeisha, imenichanganya kabisa. I'm totally confused because sasa ndio huyo sister Bahati tena amejitokeza kwanza, amekasirika, by the way amepost a very long video pale akiongea. Ndio huyo Bahati tena anasema that atafly huyu mother to South Africa waende wakafanye a second DNA test ndio aridhike. If the first DNA was genuine, no need. Kama ikuwa genuine, atafanya hiyo kazi anataka kufanya. Atafanya hiyo kitu anataka kufanya. Nimeona watu ati wanasema that oh, kama pia mimi ningekuwa Bahati ningeenda nilipane asikuwe mamangu. Kwa hiyo miaka yote alikuwa wapi guys? Guys. Huwezi elewa. Unajua mwenye kufinywa na kiatu ndiye anajuanga ile uchungu anafeel. Wewe mwenye uko huku nje unaangalia ujuangi anafeel aje. Ujuangi the level of the pain yenye anafeel. So wacha tu ninyamaze. Wacha ninyamaze. So let me know what you think about this story. Subscribe, like, share and also comment. Niambieni hapo what do you think? Muniambie second DNA ni important for now ama second DNA ni ya nini tena tushafanya ya kwanza?
As long as Bahati was genuine, hata wakienda South Africa bado itaremain hivyo. Labda sasa akuwe pia alicheza na anataka pia kuchanganya huyu mama, anataka kumconfuse, ndio ataenda kufanya hizo vitu anasema. So guys, that is it. Sitaki video ikuwe long. Subscribe, like, share and comment. Tupatane kwa the next video. Bye bye.